Naitwa Dominic Malahio kutoka Korogwe, Tanga.
Ndio.
Mimi nilikuwa mwalimu lakini mfanyabiashara.
Sawa sawa.
Mambo yangu yalikuwa yakienda vizuri kabisa. Kwa mara ya mwisho akaunti yangu ilikuwa inasoma milioni 117 kwenye akaunti yangu.
Kwenye akaunti yako. Amen.
Nilikuwa nalima na michungwa eka 10, nina ng'ombe wa maziwa, nina mbuzi 35 na ng'ombe wa kienyeji 35.
Wow.
Sasa siku ya kustaafu kazi yangu ya ualimu, tayari mali zangu ninazo. Lakini siku ile ya kutaka kufanya sherehe, alikuja mnyama kobe pale mahali nilipo. Picha yake hiyo
Alikuja wakati unafanya sherehe ya nini?
ya kuagwa, ya kustaafu, kobe huyo hapa.
Ya kustaafu kwako.
Akaja kobe pale, kobe huyo hapa.
Kobe. Namuona ndio kweli.
Nikapiga picha, nikasema kobe nenda zako. Basi baada ya kobe kuja huyu, mambo yakaanza kuchafuka. Maelewano nyumbani hakuna, tabu tabu tu. Ulizuka moto kichaa kutoka porini, minazi yote ikateketea.
Minazi yote kateketea.
Yote yote yote, hasara kubwa kabisa. Basi tumekaa, nyuki, kulikuwa na nyuki kwenye mti pale chini ng'ombe walipo juu kabisa.
Ndio.
Mtoto alichukua manati wa jirani akapiga wale nyuki wakashuka chini. Mbuzi wote 35 na ng'ombe waling'atwa wakaisha, wakafa wote. Na yule mchungaji wangu anayechunga ng'ombe kichaa kilimpanda, tumeripoti polisi, mpaka leo hajaonekana alipo.
Mungu wangu. Umesikia hiyo kitu? Mambo ya ajabu.
Sasa baada ya kuona biashara inaharibika, nikaona na hela kule benki zimeisha, hii gari niuze. Gari ni hii hapa.
Kwa hiyo ulikuwa na gari yako
Hii hapa gari Isuzu Canter.
Suzuki Canter. Shika namna hii wataona tu.
Nikasema hii niuze ili kusudi nipate kuanza kujipanga upya. Nikapata mnunuzi wa gari kule Dar es Salaam. Akasema njoo. Lakini kabla ya kuuza hii gari, wakati nafanya biashara hii gari, biashara ni ushindani, nilikuwa sipati mizigo. Nikauliza wenzangu, kwa nini mnapata biashara? Wakasema kuna mganga wa kienyeji anayetoa dawa, nenda na gari yako.
Haya.
Nikaenda na gari vizuri kabisa, nafika kwa mganga, nikachinja mbuzi, akachinjwa mbuzi pale, nikapakwa damu na mbuzi akapakwa damu.
Kwa mganga.
Lakini baadaye biashara nayo ikafa kabisa.
Oh.
Nikasema gari sasa niuze. Nikaenda vizuri kwa mnunuzi na shahidi wangu. Tumefika kwenye ofisi ya mawakili niuze gari. Wakasema hizi pesa kuzikupa mkononi hivi zitaibiwa hizi, tuachie namba yako ya akaunti. Kesho asubuhi ukija hapa ofisini tutakabidhiana hati zote na pesa zako tutakuwa tumeshaingia. Asubuhi nimefika pale kwenye ofisi, hakuna mtu wala nini, nimekuta kufuli mlangoni. Watu wakaniambia kufuli mlangoni.
Ukamkuta
Watu wanasema
mahali ambapo ulikuwa mnaenda kuandikishana gari.
tuandikishana gari, imeacha gari, imeacha kadi.
Hao watu hauoni na gari huoni.
Sio ni gari wala mtu yoyote. Sasa wale majirani nauliza, wanasema mzee, tulipokuona jana tumekusikitia, hii ni ofisi ya upigaji tu. Nikarudi wilayani kwetu nikaripoti polisi. Baada ya miezi mitatu gari ikakamatwa. Lakini yule aliyenunua ile gari yangu ana pesa kuliko mimi. Askari akaniuliza, una hela ya kesi? Nikamwambia nitaipata wapi hela ya kesi? Akasema basi tunamkabidhi mwenzako gari, mpaka leo anayo. Nimeripoti ofisi ya mkuu wa mkoa, nikaambiwa andika kwa RPC, kaandika TAKUKURU nimeandika, mpaka leo ni mwaka wa tatu hakuna chochote, gari imekwenda, nimebakia maskini wa kutupwa. Sasa basi madeni nakopa ili kuendesha kesi hii, madeni makubwa. Nyumbani sasa hapakaliki, nikahama nikaenda Korogwe. Nimefika Korogwe kule nikashikwa na ugonjwa mkubwa. Ugonjwa unataka pesa. Wameniuguza kwa kienyeji, hospitali wameshindwa. Na ugonjwa hauonekani ni ugonjwa gani. Sasa siku moja nimelala kwenye kochi, asubuhi wananitoa kwenye kochi na TV iko karibu. Ghafla kwenye channel 10 nafungua, nikakuona baba kama ulivyo. Ukawa unaombea ukasema yeyote anayeumwa anyoshe mkono aguse screen yake atapona. Nikasema hapa nitapona. Nikamsha mkono wa kulia nikagusa. Nilisikia shoti kubwa, shoti ya barafu kubwa. Nikasema bila shaka ndio kufa huku nimekufa. Pengine kufa kuko hivi. Nikaamka nikakaa. Nikinyosha mkono hivi haumi. Nikinyosha haumi. Nikiamsha mguu haumi. Nikaamka. Nikaruka ruka peke yangu pale, naona mambo sasa jasho inatoka. Nikachukua maji nikaenda kuoga. Mama hayupo. Anarudi anaita wajukuu. Nyi wajukuu, babu yenu kaenda wapi? Mmembeba mpeleka wapi? Ambaye babu kaenda oga maji. Kaenda oga maji? Ni ajabu na kweli. Natoka pale ni mzima wa afya.
Ni hakika wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Basi nikaweka nadhiri kwamba lazima nifike nikavuke Jordan. Lakini sasa namna ya kuja huku nauli ni kubwa, nitafanyaje? Ngoja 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 ngoja. Nikajua na kitu kingine kipya. Nanuka harufu ya mbwa dume. Mbwa ananuka vibaya kweli kweli.
Ukawa umepata harufu ya kunuka.
Ya kunuka mbwa dume. Yaani huwezi kukaa na mtu chumbani pale hapakaliki. Mama akaniambia, bwana nakuomba unisamehe, utalala chumba cha uani. Basi nikahamia chumba cha uani nikalala kule. Siku na kuna skrini nyingine kule. Sasa kule Tanga huonekani kila siku. Siku hiyo kwa bahati na kuona tena baba, nikaigusa skrini ile na mkono ndam. Cha kwanza wale walio tena ilikuwa siku ya Jumamosi wako nyumbani, hata walioenda kazini. Walio kule ndani wamekimbia, perfume inayonukia haipo duniani. Wanakuja chumbani kule niliko na basi kumbe hata huku nako ipo. Umeipata wapi? Nikamwambia nimeletewa na Askofu Sumve. Baada sasa ya kunuka kumeacha, najiandaa kuja huku. Sasa pepo linalonijia linaniambia madeni hayo unayodaiwa ni makubwa, jiue. Nikasema basi. Nikaenda mto Mkomazi, mto mkubwa una mamba wakali kweli. Ukirusha jiwe tu mamba ameshatokea.
Una mamba wengi.
Mamba wengi. Nikatengeneza mahali pangu. Mawazo akaniambia rudi kwanza nyumbani uje kesho. Kesho yake nikaja pale. Nikakita mti ili ishati nikalivua nikaliweka pale juu. Ili nikiliwa basi wasitafute, wasihangaike kutafuta nipate kwa urahisi. Basi nikasema lakini nimuombe Mungu. Mwenyezi Mungu uliniumba kama chombo cha heshima. Lakini nitaondoka duniani humu kwa aibu sana. Kila atakayeona mifupa yangu ataniona mimi ni mjinga sana. Lakini hata sasa naamini unaweza kutenda. Jamani, nataka niwaambieni kitu. Alishuka mtu na vazi nyeupe akaniambia mimi ni Gabrieli.
Hallelujah.
Akaniambia tazama mbele ya mto. Ule mto na maji ni mengi sana. Katikati ya ule mto nakuona baba umesimama, umeamsha mkono wa kulia juu.
Kwenye mto.
Kwenye mto. Akanambia kupitia mkono wa Mungu alikuponya mara ngapi? Nikamwambia ameniponya mara mbili. Amenikuponya homa, ameniponya kunuka. Akaniuliza swali, ni nani aliyekuambia mkono wa Mungu umepungua urefu? Nikamwambia malaika, natamani kwenda huko lakini nauli sina. Akanambia kwa mkono wa Mungu kabla ya wiki haijaisha utakanyaga vuka Jordan.
Uliwahi kufika hapa?
Sijawahi kufika hata siku moja.
Kwa hiyo mimi uliniona tu na kanisa uliniona kwenye kipindi cha TV.
Kwenye kipindi cha TV. Akamalizia akanambia nenda huko mkono wangu utauona.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu.
Father, I give you thanks for this man before us.
Mimi sikumfahamu wala ya kunifahamu, lakini wewe ulimfahamu yeye.
We don't know one another, we never met, but you knew him.
Kama ambavyo unatufahamu sisi.
As how you know us.
Bwana, naomba ujitukuze.
I'm asking you to glorify your name.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus the living God.
Nakataa kila mikosi.
I refuse all the misfortune.
Nakataa kila laana.
I refuse all the curses.
Nakataa uchawi.
I refuse witchcraft.
Nakataa uganga.
I refuse witch doctors.
Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
By the power of the name of Jesus.
Na uweza wako mkuu.
Let his power, your might power, cover your child.
Mfunike mtoto wako. Na neema yako imfunike.
And your grace cover your child.
Natamka kibali kwake.
I declare favor upon him.
Na kwa wote ambao pia walionewa,
And all the people that are being oppressed, I declare favor upon them.
natamka kibali kwao. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Na kuna mtu ambaye amefungwa na roho ya maskini.
There is a person that is enchained by spirit of poverty.
Bado Mungu anazungumza na mimi juu ya huo mguu.
Still God is talking to me about that leg.
Mguu umefungwa na roho ya maskini.
A leg is being chained by the spirit of poverty.
Wameweka alama hapa.
They put the mark on his joint.
Na kutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am talking to you that they took your finances away from you.
Nasema nakutenga na roho iliyokunyang'anya uchumi.
I am disconnect you from the spirit that took your finances away from you.
Come on.
Toka.
Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy, finances.
Mwanadamu yoyote Akiharibiwa uchumi wake, heshima yake inaondoka, anaonekana fukara, anaonekana hana heshima, anaonekana kama hana akili nzuri.
I am
Nasema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi. Nasema roho ya ufukara, roho ya kukuondolea uchumi, roho ya kukuaibisha, from now, from now,
every spirit that take your finances, toka.
come out. Naongelea juu ya uchumi.
I am talking about economy.
Watoto wako wanaonekana hawana heshima kwa sababu wewe uchumi wako umeharibika.
Your children will be oppressed because your finances is destroyed.
Kwa jina la Yesu Kristo, awaye yote aliyochukuliwa kama msukule, aliyowekwa kwenye nyumba za kichawi, aliyofichwa kwenye magereza ya kichawi,
In the name of Jesus Christ. Any person that is taken as a ghost, that is kept by house of witchcraft, taken by the prison of witchcraft, taken in the tunnels.
aliyowekwa kwenye mapango, nasema wakati huu malaika wameshuka kupigana juu ya uchumi wako.
I am talking it right now. The angels have descended to fight against your finances.
Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire in the mighty name of Jesus.
I say mortal. I say mortal. I say mortal. Moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Ndio maana Afrika wameonekana kama ni mabara ya umaskini.
Especially the continent of Africa. It has been taken that continent of poor people.
Hata kama wana Mungu mkuu sana, wanaonekana ni maskini.
And they've been seen as a poor people.
Nasema hivi, imefika saa umaskini Mungu anauondoa, maana yeye amekuja kwa ajili ya kuondoa aibu za wanadamu.
Now I say the time of arrived. The poverty God is taking them away. Because he came to take the shame of mankind.
Ndio maana Afrika ina kila aina ya madini ambayo yamejenga Ulaya, ambayo yamejenga kila mahali, lakini wao ni maskini.
That's why Africa, it have all sorts of minerals that have been taken to Europe, that have been built all over, by they remain poor.
Nasema miungu ya kigeni, nasema mizimu ya kigeni, mizimu ya kigeni iliyoiba uchumi wako, iliyoiba mali yako.
I say the gods of the idol of European that is that it took our poverty,
Nasema na mizimu ya kigeni iliyokamata continental Africa,
that captured the continent of Africa
kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia fire kwenye anga la Tanzania, kwenye anga la Afrika, kwenye anga la Afrika.
by the authority of the name of Jesus. I release mortal in the express of Tanzania, express of Africa, the express of Africa, fire consume, that consume idols, consume poverty.
Moto teketeza unaoteketeza mizimu, unaoteketeza umaskini. Come out.
Toka.
Walikufunga siri zao zisijulikane. Bwana amenipa mamlaka kwenye madhabahu hii.
They
Unafunguliwa na unakwenda kuwa milionea na utaishi miaka mitimilifu. Utaishi miaka mitimilifu. I tell you, utaishi miaka mitimilifu kwa jina la
chain.